Enikijito ake kigira aapuo dukuya.
Leo ni siku ya heshima, siku ya kusema asante,
Ore taata naa enkolong enkanyit, enkolong nikijoki Enkai ashe,
siku ya kusema thank you God
enkolong nikijo ashe Olaitoriani tenkaraki nabanji.
for this far. Asante Bwana, maana nilikuwa mgonjwa nimepona.
Ashe amu kamuoi apa naishiwuo.
Asante Bwana, maana jana sikuwa na biashara, mwaka huu niko nayo.
Ashe amu aata ng'ole biashara ore tele ari naata.
Asante Mungu, maana umeniondolea marafiki wawili na ukaniongeza 20.
Ashe amu iwuang'ie ilchoreta waare nikiponiki 20.
Asante Mungu, maana nimesomesha watoto.
Ashe amu isuma nkera.
Asante Mungu, maana siitwi tasa, ninaitwa mama fulani, baba fulani.
Ashe amu maaji olupik kake kaji ng'oto ng'ania.
Asante Mungu, ni kwa sababu umenipa kibali kuitwa mtumishi wako.
Ashe amu kinchoo mpaaji osinka lino.
Asante ni kwa sababu umenipatia sauti mzuri ya kukuimbia.
Ashe amu kinchoo oltoilo sidai paalo aranyaki iyie.
Umenipa system nzuri ya mwili.
Kinchoo osesen sidai.
Mimi sijalazwa hospitali.
Eitu nanu airragieki te sipitali.
Mimi niko hapa ni kuabudu.
Ore tenewueji atii paasai, ayewuo ajoki ashe taata.
Leo nimekuja kusema asante. Na nimesema kuja kusema asante na moyo wangu na asante na mali zangu.
Ayewuo ajo ashe toltau lai. Ashe sii toomali nikinchoo.
Nimekuja kusema asante kwa sababu ya upendo na Roho wako Mtakatifu.
Ayewuo ajo ashe tenkaraki enyorrata oltau sinyati.
Najua roho yako iko tayari.
Ayiolo ajo eterretene oltau lino.
Nataka nikufundishe mambo machache kuhusiana na hiyo shukrani.
Ayieu naimaki imbaa kutik naimaki enchukokinoto enashe.
Kuna faida za kimwili,
Etii faida osesen,
kuna faida za kimwili
etii imbaa naa netipat tosesen tooltung'anak oisho Enkai enashe.
za mtu anayeshukuru. Jambo la kwanza, mtu anayependa kushukuru,
Ore embae edukuya, ore oltung'ani onyor aishooi enashe,
mtu ambao anaosema asante, mtu anaotoa moyo wake kuonyesha ishara ya asante.
oltung'ani ojo ashe, ore oltung'ani oitodolu toltau ajo ashe.
Jambo la kwanza, magonjwa humuondokea.
Ore embae edukuya, ore imoyiaritin neiwuang'a.
Tejo Isaya.
Amen.
Unapatia mtu kila kitu,
Ncho oltung'ani pooki toki, eton ake erok oltau.
bado roho ni nyeusi. Huyu mtu anakuja mpaka anagonjeka.
Naa kelotu ilo tung'ani mpaka nemuoyu.
Unampatia masomo, roho ni nyeusi.
Ncho enkisuma neton ake erok oltau.
Unampatia chakula, roho ni nyeusi.
Nincho endaa eton ake erok oltau.
Roho yake haipokei kitu.
Ore oltau lenye meng'amaa toki.
Mtu anayeshukuru,
Ore oltung'ani oishooyo enashe
stress hakuwagi nazo zinaondoka.
nemeeta indamunot keiwuang'a.
Maana shukurani inatokaga ndani ya mtu.
Amu ore enashe naa atua oltung'ani ing'uaa.
Ni mahesabu inakuwaga inafanyika kule ndani
Naa imbaa naasa tiatua.
ya kuhesabu.
Ninteru aikenisho.
Count your blessings.
Ninteru aiken imayianat inonok.
Ana count blessings zake.
Neiken imayianat.
Anasema nilitendewa, nikatendewa, nikatendewa, nikaokolewa, nikakombolewa.
Nejo aitaasaki ena, naitaasi, naitaasi, naitajeuni, naitajeuni.
Sasa nasema asante.
Nejito tenakata ashe.
Ni mahesabu ya ndani.
Naa enkikena e atua.
Mtu ambao anayeshukuru ni mtu ambao anakuwaga na uungu mwingi sana ndani yake.
Ore oltung'ani ojo ashe no oltung'ani oota aisho oleng tiatua ninye.
Na shukurani inaongezeaga kitu inaitwa kujipenda.
Naa ore teninchooyo enashe naa keponaa enyorrata.
Kuna kitu inaitwa self esteem.
Etii entoki naji nchere enyorrata emakewon.
Kujipenda.
Ninyorru kewon.
Watu wale wanashukuru mara nyingi kanisani.
Ore iltung'anak oishooyo enashe nkatitin kumok te kanisa, etii le Kristo oiba ninche.
Kuna Wakristo wanawachukia, maana wanasema wale wanajionyesha.
Amu kejo itoduaya ate.
Lakini wale mioyo yao wanakuwa na roho hiyo ya kujiamini, kujidhamini, wanajipenda, maana wanatoa shukurani kwa Muumba wao.
Kake ore iltauja lenye naa kegira aapuo aing'or, negira anyor, nenyor ate amu keitau enashe tenkaji enye.
Sema haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo siku ya leo
Ore taata
mtaniruhusu niwe ninaangalia hapa kidogo
ekincho maing'ura enaalo ake kigira aapuo dukuya enaa enigirara aitau.
vile mtakuwa mnatoa. Nataka niongee kuhusu aina kadhaa ya watoaji
Ayieu naimaki iltung'anak oopaashipaasha eniko tenitau, loitau enashe.
wa shukurani. Aina ya kwanza,
Ore iltung'anak ledukuya,
tuko na mtu ambaye anaitwa a willing giver.
etii oltung'ani oitau enyor,
Tunasemaje hiyo kwa Kimasai? A willing giver.
oltung'ani oitau teyieuna.
Sio lazima ati siku ya shukurani itangazwe.
Mpaka neji enkolong enashe ena.
Yeye anasema ya kwamba leo pastor, leo ninasikia niko na shukurani, ninaomba nipewe kanafasi.
Nejo kaata enashe enchooki erishata.
A willing giver.
Ore ninye naa keyieu neitau enashe.
Ibrahimu alikuwa a willing giver.
Ore Abraham, ore apa ninye naa keitau eyieu.
Hakuwa analazimishwa.
Megirai apa arrumoki.
Wakati walipokuwa wakiongea na Mungu, Ibrahimu, nataka mtoto yako.
Ore egira airo Enkai, ore Abraham nejoki kayieu enkerai ino.
Na ni huyu.
Naa ena nabo ake.
Hata hakutoa mahesabu kusema ya kwamba sasa Mungu ni huyu tu.
Eitu apa ninye elo aiken intokitin enyenak. Nejo Enkai elo ake,
Hata unajua ule mama sasa amefikisha miaka 90, hata sijui kama atazaa tena.
iyiolo ajo Ilarin 90, mayiolo enaa kitoki aisho.
Mwanaume alitengeneza mtoto, akamwambia kijana, kuna mahali tunaenda, ujiandae haraka.
Nelo alo aitobir enkerai. Nejoki orbarnoti, etii ewueji nikipoito, ntobiraki ormaape.
Kijana akaoga, kijana akatengeneza, akaweka kuni kwa punda.
Nelo aisuja, nelo alo arretena, nelo alo aiteleki osikiria, meyiolo ajo kai eloito.
Kijana hajui anaenda wapi. Wakaenda mlimani.
Nepuo oldonyio, nelo aitobir orperere teine, neidip.
Kijana atengeneza madhabahu hapo, wanamaliza. Kijana anauliza, baba, ni nini tunamtolea Mungu?
Neikilikuan papa, kanyoo kigira aitaki Enkai?
Baba moyoni mwake ashatoa kijana, moyoni mwake amemalizana na Mungu.
Ore toltau lenye idipa aitau enkerai. Ore toltau lenye idipa wenkai.
Hapo hapo madhabahu ndio hiyo.
Ore teine neyieu orperere, nejoki enkayioni, yau nkaik, iyie ndio iyie olasar.
Kijana, leta mikono, wewe ni wewe sadaka. A willing giver, mtu ambao hashindi akinegotiate na Mungu,
Ore oltung'ani oitau teyieuna, ore oltung'ani lemetumo egira aitau,
ya kwamba kama ni hii inatakikana ni hiyo, kama ni kuachilia ni kuachilia.
nejo ena eyieuni ena, tenaa ping'uiki ning'uiki.
A willing giver, mtu ambao halazimishi kutoa, anatoa kwa upendo, anatoa bila gharama.
Ore ninye naa kitau teyieuna, metumokini pitau, nitau tenyorrata, nitau eeta gharama.
Ni mtu ambao amebarikiwa.
Oltung'ani omayiana.
Sema amen.
Amen.
Tuko na huyu mtu wa kwanza ambao anaitwa a willing giver.
Ekiata oltung'ani ledukuya. Ore ninye naa oltung'ani loitau teyieuna.
Na leo nitaona tu hapa.
Naa kadol taata tene.
Kuna mtu ambao pia yuko hapa.
Etii oltung'ani otii enewueji,
Wanaitwa stingy. Siku hizi vijana wanaitwa stingy.
iltung'anak oopiak, kepiak.
Kepiak. Kepiak nini? Mchoyo. Ni mchoyo kweli? Anakaza. Anakazia. Stingy. Mtu ambao vijana wanasema yani akitoa
Tenitau
lazima ufunje kidole moja
lazima piilo alo anunuk enkaina
ndio yatoe soko.
peitau 100.
Mimi ninasema wale Wakristo wako hapa, na kila mtu atajikuta mahali.
Ajito nanu le Kristo otii ene. Naa kainepu oltung'ani tewueji.
Tuko na Wakristo stingy
Ekiata le Kristo ogol tenitau.
wakali.
Naa kegol.
Hata leo ni siku ya shukurani,
Ore taata naa enkolong naitauni neewuo meeta toki.
amekuja free. Na hapa, kwani tuko wapi?
Netii ake enewueji.
Si tuko hapa?
Emikitii ene.
Si tuko hapa? Na baba unipatie nafasi niombee hiyo watu watakuwa wanatoa.
Aomonoki lelo tung'anak oitau.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Stingy.
Iltung'anak ogol tenitau.
Anasemaga sina na ako na kuku.
Nejo maata, neeta enkuku.
Anasema sina, ako na nyanya.
Nejo maata, neeta nyanya.
Anasema sina, ako na vitu mingi sana.
Nejo maata, neeta ntokitin kumok.
Lakini ni stingy, sio mtoaji.
Kake kegol enkitaunoto aitau. Meitau ninye.
Na wale wanatoa wanakodoaga macho sana.
Ore iltung'anak oloitau nitau nkonyek oleng.
Kwa nini ule mzee ametoa ng'ombe?
Kanyoo piitawuo elde nkiteng?
Huyu mzee anajionyesha sana.
Kegira aitodolu kewon oleng.
Kwa nini ule mzee ametoa eka moja?
Kanyoo piitawuo eka nabo?
Ule mzee anajionyesha sana.
Kegira aitoduaya kewon oleng.
Maana yeye ni stingy.
Amu egol ninye enkitaunoto enye.
Kila siku anasema hakuna.
Ore nkolong'i pookin nejo metii.
Mdomo wake umejaa hakuna.
Ore enkutuk enye ebore entoki naji meeta.
Hata umfanye nini, anasemaga hakuna.
Ata tenias nyoo nejo metii.
Sikiliza wewe mtu stingy.
Nining'o iyie oltung'ani ogol enkitaunoto.
Mimi si Yesu.
Bwana asifiwe.
Sema amen.
Amen.
Kuna kitu inaitwa tumbo.
Etii entoki naji enkoshoke.
Mtu stingy, sikiliza.
Nining'o oltung'ani opiak tenkitaunoto oontokitin.
Wacha nikupatie vitu mbili tu.
Maisho ntokitin are ake piintau olasar arashu enashe.
Leo utolee sadaka ama shukurani. Mtu stingy.
Ore oltung'ani ogol enkitaunoto itau
Imagine unakula chapati kama ile mumenipatia asubuhi.
ninya nchapatini nijo nincho yiok tadekenya
Inafika hapa kwa
nebaya enkoshoke ene
hapa. Inasiagwa.
nepuoi taa aapuo aisiaga tinewueji.
Ile ofisi mumeweka pale.
Ore enda aji nitipika idie, etii enkaji nitipika endaalo,
Kuna ofisi mumeweka pale karibu na barabara. Hauendagi kutoa chapati mbili.
milo aitau nchapatini are.
Ninaongea na mtu stingy.
Agira aimaki oltung'ani opiak enkitaunoto itau.
Atoa nini?
Mitau nchapatini nyoo?
Chapati ngapi? Anaenda anatoa kisia kingine, sijui hata nikaunga, nikachapati ama nikaugali, hata haielewekaki.
Nelo aitau enkae toki nimikiyiolo ajo kai ikununo.
Na leo amekuja kanisani.
Neewuo taata kanisa enkolong nikinchorie Enkai enashe.
Ni siku ya shukrani. Anasema sina kitu ya kushukuru.
Nejo maata entoki najokinye Enkai ashe.
Hiyo tumbo yako hiyo, kama we ni mama, hiyo tumbo yako
Ore ino kama ina oshoke ino, ina oshoke. Amaa tenira mama, kama ina oshoke ino,
inawekaka mtoto miezi 9.
nepik enkerai ilapaitin oudo,
Na sio wewe unamwambiaga atoke.
nemeyie ojoki mpang'u, nemeyie ojoki tijing'a.
Na sio wewe unamwambiaga aingie. Hiyo hauna kitu ya kushukuru.
Kama ina. Miata entoki nijokinye Enkai ashe.
Tunakuja kanisani kudanganyana.
Nikiponu aleja.
Hata mimi ni masikini, mimi sina uwezo, mimi nimelaaniwa, mimi sina kuku, mimi sina 50, mimi sina bahasha, hakuna kitu Mungu amenitendea, mimi sijui ni wanani, mimi sijui nakaa aje.
Ore nanu kara aisinani, maata nanu enkidimata, maata mbiaki nanu, maata nanu enkuku, maata entoki naata, maata nanu embaasha. Meeta entoki naitaasa Enkai. Ore nanu kara oleng'ae, kai nanu aikununo, naa igira adee kewon.
Kwa nini unajilaani? Naongea Na mtu stingy.
Agira aimaki oltung'ani ogol tenitau.
Maana nitaombea hapa.
Amu kaomonoki tene.
Baba uniruhusu leo nikutane na watu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Hata Yesu siku moja alienda kwa sadaka.
Nelo Yesu neing'or lasarri egira aitau.
Anaangalia.
Neing'or.
Anaangalia.
Neing'or egira aitau nepuo.
Akakuta mama moja amekuja na tubo.
Neinepu entasat nabo. Nelotu eeta nchilingini are.
Lakini ule mama roho ilikuwa mzuri.
Kake ore ina mama sidai etalaa oltau lenye.
Ameleta tubo kanisani, anaweka pale na ana smile, alafu anaenda zake.
Elotu ninye eeta nelotu kanisa. Nepik ene. Nelo egira akweni. Nelo
Kwa sababu gani?
kanyoo?
Yesu akasema, nyinyi wote hakuna kitu.
Nejo Yesu, ore ntae pookin meeta entoki nintautuo.
Hii mama number 1.
Ore ena mama ninye natoriko.
Sema amen.
Amen.
Maana alipiga mahesabu nyumbani.
Amu etaasa esabu tiang'.
Bwana asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Leo ni siku ya shukrani.
Enkolong nikijokinye Enkai ashe.
Nataka kuona mnashukuru Mungu wenu namna gani.
Ayieu nadol ajo kai inkoko tenincho Enkai enashe.
Sasa mahali mumefika
Ore ewueji nitabautua
ni mahali ambao nyinyi mkifanya shukrani moja
naa ewueji naa teniasiasa ajoki Enkai ashe enkata nabo
mnainua 1 million hapa.
naa itumutumu emilion nabo tene.
Kiwango yenu sasa mahali mumefika.
Ore erishata nitabaitie,
Lakini shida mmechanganyikana.
kake ore shida naa itushulate.
Tuko na willing giver, tuko na huyo mtu ambao sitaki kumtaja sana.
Ekiata iltung'anak oyieu nitau teyieuna, netii kulo kulie tung'anak nemayieu nalo aimaki oleng.
Bwana asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Sema amen.
Amen.
Na tuko na mtu anaitwa sacrificial giver.
Netii olikae loitau kewon tenkitaunoto.
Mtu anatoaga kwa sababu ya mambo fulani.
Neitau tenkaraki imbaa naaje.
Alikaa nyumbani akasema ya kwamba maana leo ni siku ya shukurani, ninaweka hii shukurani kama dhabihu iliyo hai, nikienda niweke pale kwa madhabahu.
Nejo ore taata amu enkolong enashe, agira aitau enashe enaa olasar loishu. Tenalo apik orperere,
Mungu, ninatarajia unifanyie kitu fulani.
kayieu nikintaas entoki naje.
Hiyo inaitwa sacrificial giving, ambayo inazungumza.
Ore ina naa igira aitau tenkaraki naa keiro ina.
Kuna mzee alikuwa anaitwa Daudi.
Etii apa oltung'ani oji Daudi.
Daudi alikuwa mtu ya makosa mingi.
Ore apa Daudi naa oltung'ani oota ninye apa ntiot kumok.
Mara ameua watu, mara amechukua mabibi ya watu, mara sijui amefanya namna gani, yeye sijui mara amedanganya.
Etaara iltung'anak, ore enkae naa etaasa entoki naje, ore netelekishe.
Lakini kila wakati alikuwa anaenda na kitu inaitwa dhabihu kujitetea mbele za Bwana.
Kake ore enkata pookin nelo era olasar, nelo alo ang'oroo kewon tedukuya Olaitoriani.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu ambao hawajui kuomba, lakini wanajua kutoa sacrifice.
Etii iltung'anak lemeyiolo aatoomon, kake keyiolo aitau lasarri, neitau lasarri.
They give their sacrifice. Sacrifice ni nini?
Kanyoo eji olasar?
Sikiliza.
Nining'o.
Sikiliza vizuri.
Nining'o.
Sasa ile unapofanya kazi
Ore enkata niasita esiai
unalipwa mshahara
nikinchori ormushaara
kama ni pesa.
enaa ropiyiani.
Kwa hivyo ile pesa ile umepewa ni sawa na umepewa jasho yako.
Ore nena ropiyiani nikinchooki naa ekinchooki enkima ino.
Jasho iko ndani ya mwili.
Ore enkima naa atua etii.
Ni sawa ni wewe ulijitoa, lakini sasa umepewa kitu fulani.
Iyie oitawuo kewon kake kinchooki entoki naje.
Sacrifice ni kitu kinahusiana na damu.
Nchere olasar. Naa eshula wesiai osarge.
Waganga ndio wawaroge.
Naa ore peetum iltung'anak atasakutisho naa etaara osikiria, etaara olasurai, itautuo emama naje, itautuo orpayian oje,
Utakuta mara wameua punda, mara wameua nyoka, mara wametoa mama fulani, mara wametoa mzee fulani, maana wanatumia damu kama sacrifice.
amu osarge iasishore enaa olasar.
Na wewe kama Mkristo, wakati unapotumia pesa kama sacrifice, hiyo ni mwili wako umetoa, maana ni jasho yako umetoa, na ile jasho ilitoka ndani yako.
Ore iyie enaa ole Kristo, ore enkata nintumia iropiyiani enaa olasar naa osesen lino intawuo, amu enkima nikitaara. Ore ina kima naipang'ua teyie.
Unanielewa? Bwana asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Hii kanisa ikianza sacrificial giving
Ore ena anisa teniteru aitau lasarri enaa ene taata, ore ena neme harambee.
kama hii ya leo, hii sio harambee. Hata hakuna mtu atakupigia makofi.
Metii oltung'ani kioshoki nkaik.
Ama shukrani mnapigia kwa makofi?
Amaa naa keoshokini ntae nkaik tenintau lasarri lenashe?
Hakuna.
Metii.
Hata saa zingine utaweka sadaka yako kwa bahasha, ama uweke mbuzi yako labda ndio inaonekana.
Ore enkae kata eitu ipik sadaka ino, eitu ipik embaasha arashu entare ino nalio.
Wakati unapotoa unakuwa mmezungumza na Mungu.
Ore enkata nintau niaku iroro wenkai.
Mtu yule ambao anatoa sacrificial giving
Ore oltung'ani oitau olasar oikununo inji
anakuwaga na powers tatu.
naa keeta engolon katitin uni.
Power ya kwanza, ako na uwezo wa kulinda mali zake.
Ore engolon edukuya, keeta engolon narripie ntokitin enyenak.
Power ya pili, ako na uwezo ya kupigana na nguvu za giza.
Ore engolon eare, keeta engolon naararie engolon naiminie.
Power ya tatu, hakuna sacrifice zingine zinaweza tolewa zimwangamize.
Ore engolon euni, metii olikae asar naidimi aitau peepuo aar ninye.
Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Sema amen.
Amen.
Leo ni siku ya shukurani.
Enkolong taata enashe.
Sijui kwa nini ulikuja kanisani.
Mayiolo ajo kanyoo piewuo kanisa.
When you be giving your sacrifice.
Ore igira aishooyo lasarri linonok,
Nilikuwa ninamwambia mchungaji niombee kidogo ndio niangalie sura zenu.
nejoki olairritani kayieu naomonoki intae paing'or inkomom inyi.
Sasa ile mama Museveni anatoa shukrani.
Ore enkata nagira aitau olasar lenashe, neing'or enkomom enye.
Nimwangalie sura. Baba nisomee hapo. Nani anasoma? Soma, soma, soma haraka. 2 Corinthians chapter 9. Nani yuko hapo? Achia forgiver. Eh? Nisomee tu. Nani chap chap? Hii kanisa iko na watu wengi sana. Sasa mtu simama tu. Simama. Simama usome. Eh? 2 Corinthians chapter 9 verses 6 and 7. Eh?
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba.
Lakini nasema neno hili. Hebu rudia tena. Patia microphone.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia
Kila mtu usitende vile haukukusudia, utende kama vile ulikusudia. Kufanya nini?
moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye
Moyoni mwako, na sio kwa huzuni, na sikulazimishi, maana Mungu anapenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Huzuni ya mtu haikuwagi kwa sura.
Ore oltung'ani naa kedoli
Huzuni ya mtu inakuwaga moyoni.
ore esidano oltung'ani naa oltau etii.
Kuna mtu utakutana naye anakupiga smile, lakini moyo ni mgonjwa.
Etii oltung'ani laa ninepu nikikwetiki kake emuoi oltau.
Sasa maandiko inasema ya kwamba atoae, atoe kutoka moyoni, atoe kwa moyo mkunjufu, atoe kwa moyo wa furaha.
Nejo sirani nchere ore oloitau, ore oloitau toltau owang, neitau toltau owang, neitau tenchipai.
Sema haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Na Mungu atakubariki sana.
Nekimayian Enkai oleng.
Kutoa shukurani
Ore tenintau enashe
kunafaa kuwa ni tabia.
naa kesidai tenaa orkuak.
Una imagine umenunulia mtoto wako suti,
Inyang'aki enkerai ino esuti, nkilani,
nguo, umemnunulia viatu, umemnunulia gari, umemnunulia kila kitu anataka.
ninyang'aki nkamuka, ninyang'aki engarri, ninyang'aki pooki toki nayieu.
Na huyo mtoto wako anakuasimu.
Ore ena kerai ino naa ekigira ake duo adol meeta entoki nitaasa, nejo ashe.
Asemi asante. Juzi nilikuwa nimekaribishwa mahali.
Itoomonoki apa elong tewueji neje.
Huyu mzee amefanya kazi kama ya mchwa.
Etaasa esiai enaa oriri.
Yaani amefanya kazi yote.
Etaasa esiai pookin.
Amejengea watoto wake magorofa.
Eteshetaka nkera enyenak ingorofani.
Watoto wako na kila kitu watoto wanahitaji.
Keeta nkera pooki toki naayieu.
Mpaka wako na vitu zingine za kucheza zile za macho.
Neeta nkulie tokitin naadalare toonkonyek.
Nikaita kijana wake.
Neipot enkayioni nabo.
Kwa nini mama yenu alitoroka hapa?
Kainyoo peisika papai linyi tene?
Ule kijana akasema, unajua yule jamaa ni yeye anasumbua.
Nejo enkayioni nchere. Nejo ore ele tung'ani ninye ogira aitanyamalisho.
Nikamuuliza jamaa ni nani?
Nejoki kang'ae eji oljamaai?
Baba ni yeye anaitwa nani? Huyu jamaa ni yeye anatusumbua kwa hii boma.
Nejo papai lenye ejo oljamaai ninye ogira aitanyamal iyiok tenang'.
Ati jamaa. Huyu mtu anatusumbua sana.
Egira ele tung'ani aitanyamal iyiok.
Unaongezea tena mtu.
Nitoki ajo oltung'ani.
Mtoto hana shukurani.
Enkerai nemeeta enashe.
Moyoni mwangu kitu ikaniambia,
Najoki entoki toltau lai.
taabu ya boma iko hapa.
Ketii enyamali enewueji enaang'.
Wamejengewa kila kitu.
Eteshetakaki pooki toki.
Mama amenunuliwa gari.
Einyang'aki emama engarri.
Kazi amepewa.
Eishooki esiai.
Anawekewa pesa ngapi?
Nepikakini iropiyiani.
Lakini hakuna roho ya shukurani kwa boma.
Kake meeta oltau lenashe tenkang'.
Mzee akagongwa na depression.
Nelo alo atum indamunot.
Maana anashindwa ni nini duniani watu wanataka.
Nejo kanyoo eyieu iltung'anak tenkop?
Wamama wanatafuta mabwana.
Ore inkituak ning'oru ilewa.
Wale na wao wako na mabwana wanataka kutoka.
Naa ore loota ilewa neyieu neipang' tenkiyama.
Kaa kwako.
Totona tenkang' ino.
Yesu.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Moyo wa shukurani.
Oltau lenashe.
Moyo wa shukurani.
Oltau lenashe.
Moyo wa shukurani, kile utatoa leo kinafaa uwe umezungumza na moyo wako.
Ore entoki nintau taata naa kaisidai tenirorie oltau lino.
Mkubaliane na moyo wako ya kwamba nikienda kwa madhabahu tumekubaliana na moyo wangu, ninatoa hii.
Ninyorraa tenebo oltau. Ore aloito olperere kitonyorraa oltau lai. Kagira aitau ena.
Niko na mtu mwingine mtoaji ambao ni mtu mbaya sana.
Etii olikae tung'ani torronok oleng tenkitaunoto.
Mtoaji ambao anatoa na anataka.
Oltung'ani oitau eyieu.
Yaani unatoa na unataka kutumia hiyo vitu.
Intau niyieu nikintoki ashukoki nena tokitin.
Kuna mzee mmoja na mama
Etii emama nabo orpayian oje nejo nchere,
wakasema tutauza shamba
nejo ekimir olchamba
tupeleke kanisani.
pee kiya kanisa.
Wakaenda kwa pastor.
Nepuo enetii orpastai, nejoki orpastai ekiata olchamba Ekimir.
Wakamwambia pastor, tuko na shamba Tutaiuza na pesa yote tutakuletea yote.
Naa ore iropiyiani pookin naa ekiyaki iyie pookin.
Apostol akawaambia,
Nejoki oloiteng'eni nchere,
ni kweli mtaleta yote?
nejoki iyau pookin esipa?
Wakaapa,
Nepuo aapuo aamut aajo,
wakasema kama vile Mungu anaishi, tutaleta pesa yote.
nejo ore ena naisho Enkai ekiyau iropiyiani pookin.
Mzee mmoja alikuwa anaitwa Anania na Safira.
Etii apa Ananias o Safira, nemir, nemir.
Wakauza, wakauza. Walipouza ilikuwa Jumapili kama leo.
Ore peemir, enkolong apa esabato enaa taata, etabawua dukuya kanisa, eshomo emama aishiliwa.
Mzee amefika kanisani mbele, na wewe mama umechelewa. Kawaida ya mama wanachelewa kwa.
Ore enkata sapuk naa imutie noo mama.
Mzee anakuja na pesa hapa.
Nelotu orpayian, nelotu eeta iropiyiani torgoo, etipika iropiyiani olchamba ene, eishopo esuti, nelotu ake egira awuasa amu keeta enkitambi.
Ameweka pesa hapa ya shamba. Amevaa suti. Amekuja tu namna hii. Maana mzee ako na kitambi. Mzee Anania akakuja kwa apostle.
Nelotu Ananias, nelotu enetii orkipaaret, nejoki orkipaaret, meisisi Olaitoriani.
Akamwambia apostle, Bwana asifiwe. Najua kuna lugha ya matajiri.
Yiolo ajo keetae ororei lorkasisi.
Bwana asifiwe pastor.
Meisisi Olaitoriani orpastai.
Ile maneno nilimaliza.
Aidipa taa enapa kiti siai.
Ile maneno
Ore enapa kiti siai aidipa.
hiyo nilimaliza. Apostle naye katika, nilikwambia kazi ya mchungaji ni kulinda roho.
Ore esiai olairritani naa piing'or oltau.
Apostle naye akaona ndani ya moyo wake, pa!
Neing'or orkipaaret atua oltau lenye.
Sema hii kama mzee kanakuja hapa kunidanganya kwa madhabahu.
Nejo ore ele payian kagira alotu alej torperere.
Kwa mzee kakaulizwa, umeleta yote?
Neikilikuani, iyawua pookin?
Mzee, umeleta yote?
Amaa iyawua pookin?
Si ndio?
Ee, ayawua pookin.
Si ndio? Mimi nimeleta yote.
Ayawua pookin.
Mzee, umeleta pesa yote?
Iyawua iropiyiani pookin?
Unajua kuna watu wamezoea kudanganya mpaka pastor.
Etii iltung'anak ootonyorra mpaka naa kelej mpaka irpastani.
Umedanganya kila mtu.
Teleja pooki ng'ae, itijing'ua kanisa.
Umeingia sasa kanisani. Mzee sasa anakuja kudanganya pastor kwa madhabahu.
Nelotu alej orpastai torperere.
Hiyo pesa apostle, hiyo pesa iko hapa.
Nejo orkipaaret noona nena ropiyiani etii ene.
Iko hapa. Kaambiwa mzee,
Ore eton
kama kweli ni yote
tenesipa ajo pookin
ni sawa.
naa kesawa ina.
Lakini kama sio yote, kuna kitu inakutokea.
Kake teneme pookin, etii entoki nikigira aipang'aki tenakata.
Saa hii mzee hata kumaliza dakika.
Eitu ninye eya oldaikai obo.
Unakufa wakati wa kutoa.
Nintau tenkata enkitaunoto.
Naongea kitu hatari sana leo.
Agira aimaki entoki ebatisho oleng.
Unakufa wakati wa kutoa.
Niye tenkata enkitaunoto igira aitau.
Ibada kama ya leo.
Ore ibada nijo ena,
Kamzee kakaanguka kwa madhabahu. Pa!
nelo alo abatata torperere.
Kakazimika.
Nelo alo aye.
Watu wakafikiria ni mchezo.
Nelo enaa kedala.
Apostle akasema, hiyo mzee, pelekeni haraka haraka.
Nejo orkipaaret, ore ilo payian, ewaita, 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 ewaita etunukai.
Peleka haraka. Peleka haraka kwa kaburi ya serikali. Bwana asifiwe.
Mesisi Olaitoriani.
Kamzee kakazikwa kwa kaburi ya nani?
Nepuoi anukaa
Ya serikali.
tolchamba le serkali.
Ndio huyu mama amekuja.
Nelotu emama ishiliwe te ibada.
Amechelewa kwa ibada. Pesa ya kanisa walinunua nayo nguo,
Ore iropiyiani e kanisa eshomoita ainyiang'unyie nkilani,
wakalipia watoto school fees.
nelakie iropiyiani e sukuul,
Ni vile tu mnafanya kwa fungu ya 10.
enaa enigira ake sintae aitaas ematua e 10.
Maana pesa ya fungu ya 10 mnajilaani nayo.
Amu ore ematua e 10 ingirara adekie ate.
Kwa sababu pesa ya fungu ya 10 unalaani mtoto wako nayo.
Amu ore ematua e 10 ingira adekie enkerai ino.
Sasa ile anapokula hiyo pesa, sasa ile wewe unapokula hiyo pesa, sio mchungaji unafurahisha.
Ore enkata nagira anya nena ropiyiani, ore enkata ninosita nena ropiyiani, maa olairritani kintiship.
Fungu la 10 ni command, ni amri.
Ore ematua e 10 naa enkitanapata.
Amri ni kusema ni lazima
Naa ore entoki nijo ina naa keji lazima ematua e 10.
10%. Lakini wewe unalipa nyumba na fungu la 10.
Kake ilakie iyie enkaji ematua e 10.
Na kuna kanisa hapa.
Netii kanisa ene.
Mama akakula pesa ya kanisa.
Nenya emama ropiyiani e kanisa.
Amenunua nguo mpya, ametengeneza makucha, amenunua wigi mpya, na anakuja kanisani kama amechelewa na zile pumps.
Einyang'ua enkila sidai, itobira iloisotok, nitoki ainyang'u irpapit ng'ejuko. Nelotu kanisa ishiliwe. Egira alotu, egira awuasa.
Nakuja tu.
Egira ake alotu.
Apostle anamuona pale.
Nedol orkipaaret tende tedukuya.
Mama, yeo.
Emama,
Umechelewa na ibada.
inchiliwe te ibada.
Mama, mliuza shamba.
Mama,
Mzee hajafika.
itu ebau orpayian, kitimira.
Natupa macho. Mzee hajafika.
Itu ebau orpayian, egira aing'oring'orisho aing'oru orpayian.
Mzee ndiye ako na mzigo yote.
Ninye naata iropiyiani pookin.
Mama, pesa yote mlileta.
Mama, iyautua iropiyiani pookin? Ee, kiyautua.
Maana hakuna watu wako na uongo kama watu wameoana.
Amu meeta iltung'anak oota mongo enaa iltung'anak otii enkiama.
Hiyo kamati walijadili kwa kitanda.
Idipa duo aitobira nena baa pookin terruat.
Hatutoi yote.
Mikintau pookin.
Tunatoa nusu.
Ekiya ake nusu.
Hii pesa nyingine tuko na madeni mingi sana.
Ekiata isilen kumok.
Usipeleke yote kanisani.
Mikiya pookin kanisa.
Peleka hii.
Iwa kuna.
Nyingine uache.
Tung'ai kuna kulie.
Na mama anaongezea yake.
Nitoki emama aponaa nkunenyenak.
Nilikuwa na pesa ya chama sikuwa nimelipa. Toa hapo hapo.
Kaata iropiyiani olturrur nitu alak ntau teine.
Wakuja kudanganya kwa madhabahu.
Peeponu alejisho torperere.
Kifo wakati wa kutoa.
Enkeeya tenkata enkitaunoto.
Mtu kama huyo tunamuitaga selfish giver.
Ore oltung'ani lijo ilo, ore ninye naa kepiak tenkitaunoto.
Unapatiana na unataka.
Ninchooyo iyieu nikinchori.
A greedy giver.
Naa oltung'ani oitau epiak.
Mtu ambao ako na kitu ya kanisa lakini anaitamani.
Oltung'ani loyieu intokitin e kanisa.
Kifo ikamaliza familia.
Nelo keeya aidip ormarei.
Msicheze na hii mambo ya kutoa.
Mipuopuo adalare esiai enkitaunoto.
Nani alikwambia unatoa ufurahishe pasta?
Kang'ae nikitia intau piilotu aitiship orpastai?
When you give, you become happy.
Ore tenintau naa iyaku itum enchipai.
When you give, it is a kindness way of, yani wacha niseme kwa Kiswahili, ni njia ya kujiexpress your kindness.
Ore tenintau naa intodolu eleng'o ino teninchooyo.
When you give. When you give, watu wote wanapeanaga wanakuwaga na furaha.
Ore iltung'anak pookin oitau naa keeta enchipai.
Unaitia watu kambusi, unawaambia wazee, kuleni hiyo kambusi.
Nijoki iltung'anak nchere enosa ena tare.
Wamama kujeni tu, leo ni sherehe, kama vile mchungaji aliniambia kwamba leo hata usiwe na haraka, kuna lunch hapa.
Naa etiu ake enaa osirua lijo ele lajokini ketii taata endaa endama enewueji.
Lakini tuko na hao.
Kake kiata iltung'anak
Ukitoka nyumbani ulisikia kwamba uweke 1000.
tenipang'u tiang' nijito kaata 1,000 piintau entare, nintau
Utoe mbuzi, utoe ng'ombe. Vile unafika pale kwa mlango unakuwa na greedy mentality.
ore tenibau enewueji emilango nintoki aaku oltung'ani loyieu neshuk nibelekeny pooki toki.
Unabadilisha kila kitu. Unaweka bahasha ilinunuliwa 10 bob, unaweka 50.
Nilo alo apik embaasha nchilingini 50.
Wewe umetoa ngapi?
Kajo iyie intawuo 40.
Bwana asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Hiyo ni mzee amesema 40. Bwana asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
A greedy giver.
Ore ele tung'ani naa oloitau oltung'ani opiak.
Finally, ninataka sasa nikuongoze kwa hii maneno.
Ore enabayie amu kayieu narikoo tena siai.
Tuko na watu wengine watatu.
Kiata irkulie tung'anak okuni.
Nisomewe 2 Corinthians chapter 8
Embuku Orkorintio liare ematua 8.
verse 1 to 5. Soma kwa haraka.
Soma tesiokinoto.
Soma hapo. Soma tu. 2 Corinthians chapter 8 verse 1 to 5. Soma tu.
Nasema hivi. Tena ndugu zetu, waarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Tena ndugu zetu. Makanisa ya
Makedonia.
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao uliokuwa mwingi uliongezea utajiri wa ukarimu wao.
Walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri kwa sababu ya ukarimu wao. Sikiliza kwanza.
Nining ena.
Kanisa la Macedonia ni kanisa lilikuwa na maskini wengi.
Ore kanisa e Macedonia, kanisa apa naata